Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, masiku 10 ambayo Bwana Mtume ametueleza kwamba amali zozote unazozifanya huwa zinapendwa na Allah jalla jalalu, bali amali zile huwa zinanyongeza kwa Allah jalla jalalu. Sasa tuhusiane na tuwe na himma ya kufanya amali njema katika masiku 10 haya kabla hajakwisha. Ni miongoni mwa amali ambazo kwamba Mtume alikuwa akizifanya ni saumu. Saumu tushawahi kuieleza. Lingine ni sadaka. Yahitajika tuwasaidie maskini, mafukara, mayatima, wajane, kwa sababu sadaka yako ndio ya kwenye kuhifadhi mali yako, sadaka yako ndio yenye kuondoshea magonjwa yako, sadaka yako ndio yenye kufungulia milango ya khairati yote. Bali sadaka yako siku ya Kiyama unaoitoa itakwenda kuhifadhi na jua ambalo kwamba litakuwa kwenye utosi, wewe utakuwa uko ndani ya kivulivuli cha sadaka yako. Bali peponi kuna mlango wa wenye kutoa sadaka tu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alikuwa akizidisha katika masiku 10 haya utoaji wa sadaka, na wewe muingize Bwana Mtume wako kipenzi chako, uwe ni mwenye kutoa sadaka, kwa sababu wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Asadallahu qatakum ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaikum wal afwa minkum.